Hello Tanzania, leo tuko mahali hapa eneo la Dumila. Kama kawaida au kama unavyoona, kuna gari ambayo inabeba mizigo, lakini hii inabeba mizigo zaidi kama unavyoona kwenye jinsi inavyobeba mizigo, lakini hii imekuwa ni ya kipekee sana. Sasa kama imekuwa ya kipekee, tumebahatika kukutana na dereva wa hii gari, lakini pamoja na hayo, hii ni sambamba na juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake sawasawa na jinsi Watanzania wanavyohitaji.
Naitwa Hamidu Mshamu Mwege, ni mfanyakazi wa Rafa Logistics, ni dereva. Kampuni yetu imekuwa ikisafirisha mizigo mipana na mirefu na mikubwa kwa muda mrefu sana. Hizo ndio kazi zetu sisi ambazo tumezizoea. Hatubebi mizigo ya kawaida hii, labda flatbed. Sisi mizigo yetu ni hizo abnormal. Hivyo na sasa hivi tumepata fursa ya kubeba mzigo wa Mama Samia, mzigo mkubwa kama hivi mnavyoona.
Ni changamoto gani ambazo unaweza ukakutana nazo kwenye msafara huu?
Changamoto tunazo ni za kawaida sana, sababu ambazo zinatupotezea muda barabarani ni kama ya waya na miti.
Na miti?
Kwa sababu mzigo umeenda juu sana na miti na tanda barabarani, kwa hivyo tunalazimika kuikata. Na bahati nzuri tumejipanga vizuri kama logistic, tuna chainsaw kwa ajili ya kukata miti. Kwa hiyo tunakata miti ile ambayo iliyoingia barabarani kwa ajili ya mzigo wetu kupita. Pia tumejipanga na watu wa TANESCO, kila mara tunapopita sehemu ya hatarishi ya umeme, basi wanakata umeme, tunapita. Wale wa juu wale kama vile mnavyoonaga wanainua waya, tunapita. Sana sana mijini ndio waya huwa zinakatisha sana barabarani, kisha kwako porini huko kuna koko ni safi tu.
Okay, na hii safari ni ya Mwanza, mnaweza mkatumia muda gani?
Safari tumetokea kuanzia Mtwara na safari yetu ilikuwa ya kutumia mwezi, lakini mpaka sasa hivi hapa tuko Dumila tumepita siku ya 15 tangia tutoke Mtwara. Kwa hiyo hapa nafikiri tumebakisha kama siku 10 au 12 kama tutapata changamoto kubwa ya miti na nini na hizi waya.
Ndugu mtazamaji wa Asili TV Online, ni gari kubwa tena, kwa mara ya kwanza hatujawahi kuiona gari kubwa ikibeba BOTI lenye uzito mkubwa. Na hii ni Asili TV Online, nyuma ya kamera yupo Hassan Ndunda na mimi mtangazaji wako Asili TV Isaac Siloma, tuko pamoja. Lakini pia tutaendelea kuwa pamoja na wewe mtazamaji wa Asili TV. Kadri gari itakavyokuwa inatembea, tutakuwa tunawapa update ambazo mtaangalia jinsi gani gari inavyotembea.
Kama alivyosema kwamba tutaendelea kuwapa mwendelezo wa nini ambacho kinaendelea katika safari ya BOTI hii ya uokozi. Hapa ni katika kata ya Dumila, ndani ya wilaya ya Kilosa katika mkoa wetu wa Morogoro. Wilaya ya Kilosa, wilaya ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa wilaya Shaka Abdu Shaka, au sio wenyewe tunamuita kamanda au Putin. Kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia ndugu yangu mtazamaji wa CTV Online, chombo hapo ndo kinaondoka katika sehemu ambako kilipata mapumziko ya muda hapa katika kata ya Dumila. Safari hii imetawaliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ni pamoja na nyaya za umeme ambazo zimekatisha katika barabara. Basi nafikiri kama jinsi ambavyo unaona timu ambayo ipo katika msafara mzima wa chombo hiki ni timu kubwa sana, ikiwemo ndugu zangu wa TANESCO kama jinsi ambavyo unaona hapo wanajaribu kutanzua hicho kikwazo cha umeme. Kama unavyoona BOTI inapita kwa usalama mkubwa sana kuhakikisha kwamba wasije wakaribu miundombinu kama jinsi ambavyo nimetoka kukuelezea. Lakini sambamba na hilo basi tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mimi napenda kumuita yani Dr. Samia Suluhu Hassan, rais kipenzi cha watu, mama yetu. Mafundi TANESCO wameshamaliza kutanzua ile changamoto ya waya ule uliokatisha katika barabara na sasa wapo tayari kabisa kuendelea na safari. Safari ndio hiyo inaendelea moja kwa moja kukifikisha chombo pale ambako kinahitajika kifike, na siku ingine basi ni katika jiji la Mwanza. Hiyo ni Ambulance Mwanza. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Asili TV Online, tutaendelea kukuletea update ambazo zitakuwepo au tumezifanya katika wilaya yetu hii ya Kilosa, mahali ambako chombo kinapita. Dereva ndio huyo anapiga honi, anapuliza honi hiyo kuashiria kwamba njia iko vizuri na wapo tayari kuendelea na safari. Gari ya TANESCO haiko nyuma, nayo pia ni moja ya gari ambayo ipo katika msafara huu. Sambamba na hilo pia ziko gari zinazoongoza msafara huu kama jinsi ambavyo unaona hapo, ikifuatiwa na gari ya wataalamu kabisa. Hawa ni wachukua picha kuhakikisha kwamba matukio yote pia yanakuwa yanarekodiwa. Chombo kama nilivyokuambia, chombo ni kirefu na pia ni kipana, ndio maana unaona usalama umezingatiwa sana. Kama unavyoona pia jeshi letu la polisi limepewa dhamana kubwa ya kuongoza msafara huu. Usalama ni wa kutosha. Kama jinsi ambavyo unaona magari ni mengi katika barabara hii ya Morogoro Dodoma. Kwa hiyo ni kwamba wanawajibika kuwahi maeneo mbalimbali na kuweza kuyaweka magari yote pembeni ili chombo hiki basi kiweze kupita kwa usalama bin salimini. Ambulance Mwanza ndio hiyo unavyoona endelea na safari. Basi nikusihi tu mpendwa mtazamaji wa Asili TV Online, usibanduke, kuwa nasi katika mwendelezo mbalimbali wa matukio haya mpaka pale ambapo tutaachana.